Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for those who are always coming back to watch. Nawapenda sana tena zaidi na Mungu azidi kuwatenda mema na kuwabariki. And so guys, kuna kitu hapa naona itakosa a lot of danger na inaweza tuletea mambo ingine sababu Senior Dave anatoka huku anaingia kule na vitu zingine anaingia hata yeye bila kujua. Cause according to me or according to my knowledge, nilikuwa naona haikuwa na umuhimu wowote wa kumulika ama kuonyeshana the caretaker. Guys, watu wataingia aje kwa nyumba ya mtu na walale so comfortable? Na waliingililia wapi hawa watu? Hmm? Sababu guys, after Senior Dave na Charles na Dante wameweza kufika pale kwa nyumba ya Njagi, wameweza kuulizia kwa kila mtu na wakaambiwa hiyo ndio nyumba ya Njagi. Tunaona hadi caretaker akiwa pale na anasema hiyo ndio nyumba ya Njagi na Njagi hayuko. Tunajua Njagi hayuko, lakini hawa watu wenye wamelala kwa hii nyumba, hmm? Hawa watu waliingililia wapi? Kama caretaker anasema hakuwaona, waliingililia wapi? Na kwani rules ya hii ploti ni gani? Ndio watu wakuwe wataingia kwa nyumba ya mtu very comfortable, wafungue ile nyumba waingie na walale. Kwanza walale venye hata hawaogopi. Walipitia wapi? Waliweza kupitia wapi ndio wakafika pale na wakalala? Kwanza wamekubatiana pale kama mambwa kwa nyumba ya Njagi, kwa kitanda ya Njagi. And so guys, does it mean that Mama Emma also was kidnapped? Sababu kukiangaliwa huyu si Mama Emma. Sababu kukiangaliliwa hata kwa kioo inaonyesha vizuri yule si Mama Emma. Mama Emma was a brown lady. So huyu si Mama Emma. Na huyu mwenye anaonekana hapa amekubatiana, huyu na yeye si Njagi. Hmm? Waliingililia wapi wakakuja wakaingia kwa hii nyumba? Kama hii si mapepo ama ni majini zenye zimelala kule na hakujulikani. And so guys, kitu ingine inaonekana hapa inaleta shida ni huyu caretaker. Venye huyu caretaker ameweza kumulikwa na kamera, amejulikana. Na hawa watu wanaonekana wamelala huku wanaweza kuwa ni kundi moja na ile ya Chorea. Hmm? Does it mean that walikuwa wametumwa wakuje pia waspy kwa hii ploti ama ni nini? Do you think that this caretaker will be safe? Sababu according to me nikiangalia huyu caretaker tunaweza miss anytime, tunaweza mpoteza anytime. Sababu sasa huyu ndiye ataanza kufuatiliwa, ndio asikuje kusema ni nini kiliendelea, lakini hata yeye anaonekana ajui. Hmm? And guys, you can imagine watu wakiingia kwa plot kama hii lakini mkora ni mkora, gaidi ni gaidi. Huyu aliingililia wapi? Na wakalala so comfortable. Hmm? Wakalala hata hawana wasiwasi. Ebu wafunguliwe tuone ni akina nani, sababu yo guys, sasa hii imeanza kututia wasiwasi, sababu nayo kwa Senior Dave akitoka huku anaingia kule, akitoka yani kesi za Senior Dave zinaendaga zimebebana, ni kesi moja lakini imefuatana, imebebana, imebebana, imebebana. Kama sasa angalia hii ilianza kutafuta Chambe na Elvis, wakafuatiliwa, wakafuatiliwa, wakafika katikati, kukasemekana sasa ni Njagi. Njagi naye akafuatiliwa, akafuatiliwa kufika kwa nyumba yake, kuna wengine na wao wamelala kule. Sasa hii ni kesi ya watu wengine itaanza kufuatiliwa, au mliingia kule aje, mliweza kufika huku aje, vitu kama hizo. Hmm? Sababu hawa watu sioni hata huyu si Mama Emma guys, na naomba tu kufunguliwe, wafunguliwe ndio tuweze kujua ni akina nani hawa na waliingia huku aje. Hmm? Sababu kumeuliziwa kukasemekana hii ndiyo nyumba ya Njagi. Caretaker ameulizwa, huyo msichana alikuwa hapo ameulizwa, na hata Dante anasema tulimark na ile kitu nilimark na ile, so hata Dante ako sure that hii ni nyumba ya Njagi. Lakini swali ni wenye wamelala kule ni akina nani? Does it mean that Mama Emma ameleta mtu mwingine after Njagi kukidnapiwa? Does it mean that Njagi kukidnapiwa kwake kunaweza kuwa kumeletwa na Mama Emma? What do you think, guys? Ama huyu ni nani? Sababu mi guys nimefika tu hapo kwa kuona watu wakiwa kule ndani, sijaweza kuwatch hizo zingine, but we are waiting tuweze kujua ni akina nani, ama ni familia ya akina Njagi ama ni familia ya akina Emma, but sidhani, sababu kunaonekana wamelala kwa kitanda ya Njagi na Dante anasema hizi nyumba ni bedsitter, so ile kitanda ni ya Njagi na bibi yake, na hawa si Njagi na bibi yake, ni akina nani wamelala kwa hiyo kitanda, hmm? Do you think that magaidi wanaweza kidnap Njagi wakuje watoe bibi yake na waingie kulala kule, ama kunaenda aje? Hmm? So guys, tungoje tuone kutaenda aje, lakini huyu caretaker pia naye akuwe makini sana, sababu Senior Dave amemulika na venye amemulika amemuuliza hadi nyumba yake iko wapi, akaonyeshana vizuri sana. Hiyo hata ndio inatutia wasiwasi, sababu ameionyeshana vizuri sana mahali iko, na tunajua pia anaweza tumaniwa kama venye tunaambiwa that Njagi aliweza kutumaniwa kwa soja, na I think huyu caretaker alikuwa anafaa aulizwe kwa geti kuna soja, ni soja mgani na huyo soja ako wapi, ndio tuweze kujua kama yule mwenye alikuwa kwa ofisi ya Senior Dave ndiye soja wa hii ploti. Hiyo ndio ile maswali ilikuwa inafaa kuulizwa huyu caretaker. Kwa gate kuna soja, huyo soja anaitwa nani? Ni mtu anakaa aje? Ndio tuweze kujua kama yule ni soja ama pia yeye ni mtu alikuwa ametumwa akuje kuspy Njagi. Hmm? Sababu sasa mambo inaendelea kuchemka guys, na hatujui kama wale watu wataanza sasa kuingia kwa hii plot, sababu hata yenyewe imeshamulikwa ndani, na wanaweza fikiria sasa waanze kuingia huku wakikidnap watu na wakiimba watoto. Mi guys, kwanza mahali inafika ni kwa watoto, na kama venye tunajua mtoto hawezi shida kwa nyumba, mtoto atatoka tu huko nje aende acheze. Utasema tutafungia huyo mtoto kwa nyumba all the way. Mm? Ni lazima huyo mtoto atatoka nje aende acheze. Na sasa hawa magaidi kama wamejua hii ploti, it is so, yani ni kitu inatutia wasiwasi. Mi personally on my side niko na wasiwasi mwingi sana, kwanza sababu ya huyu caretaker. Nimeanza kujiuliza sasa, can they think that wanaweza kujia huyu caretaker ama kutafanyika aje guys? Who is the next? Yani my mind is full of questions. Niko na maswali mingi, niko na wasiwasi. Tunauliza nani next? Sababu sasa tunaona Chorea ameanza kutumia hata akina Elvis. Kila mahali tukienda ni Elvis na Chambe walitumika kule, ni Elvis na Chambe walitumika kwa True K, ni Elvis na Chambe tunaona pale. So guys, hapa ni maombi tunahitaji sana. We pray for these people na hata wao wahusishe mapastors. Mm? Wahusishe mapastors sababu hii kesi venye inaendelea haitakuwa rahisi vile. So guys, thank you so much for tuning in na wapenda sana tena zaidi guys. Bye, we meet to the next video.